Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha Dominika ya 7 ya mwaka A wa Kanisa. Katika masomo yetu ya Dominika hii tunaona wazo kuu ni lile linalotoka katika somo la kwanza na katika Injili. Iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na kwa sababu hiyo, katika wazo hilo kubwa tunaloliona, tunaona kwamba tumeitwa sisi sote kuwa watakatifu, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wake wa Utatu Mtakatifu, na kwa sababu hiyo katika hilo kama watoto wake inabidi tuishi kama watoto wake. Tukiangalia katika hilo, safari ya kuelekea utakatifu inaanza na Mungu mwenyewe, na yeye mwenyewe ndiyo kigezo ambacho kinakuwa kama kioo chetu tunachokiweka mbele kuangalia tulivyo, ili kama kuna sehemu nyingine hatujajiweka vizuri, tuweze kujiweka vizuri, tuonekane wasafi. Utakatifu wetu naanza na pale tunapobatizwa, tumepata neema ya utakaso, neema ambayo inatufanya tuwe watoto wa Mungu. Tujue kwamba toka tuumbwe kama sura na mfano wa Mungu, dhambi ya asili imetufanya kuwa wadhaifu kiasi kwamba tunahitaji sasa msaada wa Mungu katika kutoa maamuzi na katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo, safari ya kuelekea katika utakatifu inaanzishwa na Mungu mwenyewe na inaimarishwa na Mungu mwenyewe. Lakini sisi kama wale ambao tumezaliwa, ametupa uhuru, ni swala la kujikabidhi kwake, ni swala la kuweka utashi wetu kwake ili atutumie apendavyo na kumuona kama yeye ndio mfalme wetu. Tunaambiwa katika somo la kwanza kwamba ujumbe huu wa kuwa watakatifu kama Mungu wapelekee Waisraeli. Na katika hilo Mungu anajua kabisa kama binadamu tuko katika, kwanza katika makuzi, pili katika mahusiano, na kwa sababu hiyo tunapitia vile vile kutofautiana. Na hivi katika hayo yote wakati mwingine tunakoseana, na kwa sababu hiyo kukoseana ni tendo la kibinadamu, na kama tendo la kibinadamu wakati mwingi tunawaza kisasi. Tunataka tulipe kisasi kwa yule aliyetukosea. Ndio maana katika somo la kwanza tunaambiwa kabisa kwamba kwanza Musa awaambie Waisraeli, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Usimchukie ndugu yako, tunaambiwa katika hilo. Usilipe kisasi, tunaambiwa katika hilo. Kwa maneno mengine, uongozwe na upendo. Upendo huo ambao unaondoa ubinafsi na unamuona kila mmoja ni ndugu. Tunajua kwamba tumeumbwa kwa sura na mfano wa Utatu Mtakatifu, na Mungu ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu ni umoja, utatu usiogawanyika, na ni Mungu huyu ambaye ni mmoja na vile vile ni pamoja. Mungu mmoja pamoja. Na kwa sababu hiyo anatuonyesha familia. Familia maanake yenye umoja usiogawanyika. Na kwa sababu hiyo kinachotuunganisha Kuwa kitu kimoja ni upendo. Na utaona kwamba katika safari yetu ya kumwelekea Mungu katika ukamilifu ni safari ya kukamilisha upendo wetu. Ni safari ya kuhakikisha kwamba tunaondoa makando kando yote, tunabakia na upendo, upendo ambao Mungu mwenyewe ni upendo, na kwa sababu hiyo kuishi kwetu kuwe ni Mungu mwenyewe. Injili inatuelekeza zaidi, na injili hii ni mwendelezo wa injili tuliyoisoma Jumapili iliyopita. Ni ile hotuba ya mlimani ambayo naitoa Bwana wetu Yesu Kristo, na alianza na maneno kwamba chachu yenu isipozidi ile chachu ya Mafarisayo hamtaweza kurithi uzima wa milele. Na katika sehemu ya injili ya leo anatuelekeza zaidi, na kila mara anarejea yaliyokuwepo zamani, yale ambayo yalikuwa ni mapokeo. Mmesikia imenenwa, na tena anasema hapa imenenwa na sio imeandikwa. Mmesikia imenenwa, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Katika mazingira yale iliwekwa jicho kwa jicho, jino kwa jino, kwa sababu wakati mwingine adhabu iliyokuwa inatolewa kwa yule mwenye makosa pengine ilichukua hata makosa ambayo ndugu zako walifanya. Babu yako aliwahi kunitendea hiki na wewe umefanya hiki, unapokea adhabu zote hizi. Sasa wao waliona kwamba wanafanya haki kwa kusema jino kwa jino, jicho kwa jicho. Kwa wewe umefanya hiki kitendo, kwa jino kwa jino, jicho kwa jicho, upate adhabu sawa na kile ulichofanya. Umenikosea hiki na mimi ninakulipa hiki. Na kwa maneno mengine, jino kwa jino, jicho kwa jicho, ni kwamba kisasi. Umesikia imenenwa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Lakini mimi nawaambieni, mtu huyo ambaye amekufanyia hili, mpe na hili na hili. Kwa mfano, akikupiga shavu la kushoto, mpe na la kulia vile vile. Akakunyang'anya kanzu, mpe na nyingine tena. Amekufanyia hiki, mfanya hivi. Kwa maneno mengine, usilipe ovu kwa ovu na usifanye kisasi, ili uweze kumsaidia mwenzako aweze kujirudi, atambue hata kwamba alikosea. Usilipe kisasi, muonyeshe upendo, muonyeshe upendo. Unapolipa kisasi, maana yake unaongeza vita. Na ndio maana katika maisha yetu wakati mwingi tunajua kwamba katika mafundisho ya ndoa tulijifunza kwamba wanaofunga ndoa wanakuwa mwili mmoja, na ili waweze kuwa mwili mmoja hawana budi kuwa na imani. Na wanapokuwa na imani kwa Mungu wao, wanasali pamoja, wanaombeana, na hawa wanajifunza hata kutoa msamaha. Maanake kama wewe usali, dhamiri yako haita lelewa vizuri katika maadili ya Kikristo, na kwa sababu hiyo unaweza ukaitwa mnyama kutokana na matendo yako unayoyafanya. Huna utu na huwaoni wenzako kama binadamu wenzako, kwa hiyo utatenda mambo mabaya. Lakini wanandoa wanapokuwa na imani, wanasali na ni watu ambao wako karibu na Mungu, ni wacha Mungu, wanandoa hawa watasameheana tu na wataunda familia bora. Na kwa sababu hiyo watatambua kwamba upatanisho ndiyo dozi pekee ya uponyaji katika familia na katika jamii kwa ujumla. Msamaha. Mwenzako amekukosea, umsamehe. Naweza kwamba amekufanyia hili, amekupiga shavu la kulia, mpe na la kushoto.
La kushoto, la kulia. Amekufanyia hivi, amekulazimisha utembee maili hizi, mpe zaidi tena na ongeza hivi. Maana yake uwe ni mtu wa msamaha, umsamehe mwenzako anayekukosea. Kwa hiyo utaona kwamba kukosa ni ubinadamu, lakini msamaha ni tendo la kimungu ambalo linahitaji neema ya Mungu, linahitaji mtu huyu ambaye anamjua vizuri Mungu na anasali vizuri, na huyu hataweza kulipa. Ndio maana tunapoambiwa hivyo, tunaambiwa kwamba tuzame katika mawazo ya Mungu, na Mungu ndiye atuongoze katika yote haya. Kwa hiyo imenenwa jicho kwa jicho au jino kwa jino, jicho kwa jicho, lakini mimi nawaambieni, mwenzako akikukosea akakufanyia hivi, mfanyie hivi na hivi na hivi, usilipe kisasi. Ndivyo tunavyoambiwa katika Injili hiyo, katika safari yetu ya kuelekea kwenye ukamilifu. Na lingine tunaliona, asema imenenwa, umpende jirani yako, umchukie adui yako. Adui yangu ni nani? Mara nyingi tunaangalia katika maisha yetu, wakati mwingine maadui tunakuwa, anaweza kama mwenza wako wa ndoa unamnunia. Adui anaweza kawa mwenzako, jirani yako, na mmeanzia tu mipaka, mnang'ang'aniana kasehemu kadogo sana, na hapo mnashikiana mpaka mapanga, na kutoka hapo mnanuniana. Na wakati mwingine uadui unaweza ukatokea kwa sababu mwenzako ameendelea vizuri, amekushinda au mwenzako ana vipaji vingi, katika wivu wako huo umefanya mchukie. Na si katika hilo tu, mambo mengi ambayo yanaweza akakufanya umuone mwenzako kama adui. Kwa hiyo utawapenda. Mwingine anasema kwamba huyu hata siku moja hanisifu. Kwa wewe mwenye kupenda sifa, wale wanaokusifia ndio rafiki zako, wale wanaokukosoa ni maadui zako. Umeshasahau kwamba tunaongozana kwenda kwa Mungu. Umeshasahau kwamba tunavyojitambua zaidi ndipo neema za Mungu zinafanya vizuri, ndio tunavyoelekea katika utakatifu. Kama binadamu ujitambue kwamba wewe ni binadamu na makando kando yako uyatambue, na uone umuhimu wa wenzako katika maisha yako, na hawa wanakusaidia wewe kukua kiroho na kujitambua wewe kama binadamu. Kwa hiyo sasa mambo mengi sana hayo yanaweza ukayaorodhesha yanayokufanya uwachukie wenzako, yanayokufanya uwaone kama maadui zako. Na hiyo sasa ndio tunaambiwa hivi kwamba imenenwa katika enzi zile, umpende jirani yako, umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia wapendeni maadui zenu. Ndio neno la Yesu, yule ambaye anatuita tuwe watakatifu. Wapendeni maadui zenu. Kwa maneno mengine anatuambia, ewe Mkristo uliyebatizwa, unayeishi Ukristo wako, tambua kwamba Mkristo hana adui. Na ili utambue kwamba Mkristo hana adui, tukumbuke somo la kwanza, iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Mtakuwa watakatifu kama mimi Bwana Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Unapoona unataka kujitathmini, muweke Mungu mbele yako. Utajua kabisa kwamba maisha yangu nimepotoka, niko nje, niko wapi. Lakini tambua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na ndio utambulisho wako. Na ndio uulinde huo utoto wako wa Mungu, utambulisho wako huo. Na katika kuulinda ujue kwamba utatukanwa, ujue kwamba utadharauliwa, na wakati mwingine utasifiwa. Lakini kumbuka kwamba utambulisho wako uko nje ya sifa na Vile vile dharau za kibinadamu. Na kwa sababu hiyo lazima usimame imara kulinda utambulisho wako kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Alipo Mungu wewe uwepo. Utafute utukufu wa Mungu. Utafute sifa za Mungu, sio ujisifie wewe. Na ndio maana utaona kwamba kinachokutaka tena kingine ni unyenyekevu zaidi. Mnyenyekevu ni yule anayejitambua, ni yule ambaye anajua kwamba ni binadamu na akikosea aseme samahani, nimekosa, naomba msamaha. Huyo. Kwa hiyo Mkristo hana adui. Wapendeni maadui zenu. Upendo. Utakapofikia hapo, ukiona kwamba umeweza, ujue kwamba uko karibu kabisa na Mungu. Sasa Mungu ni upendo, palipojaa chuki ujue kwamba hayupo hapo. Kwa wapendeni maadui zenu, waombeeni maadui zenu. Na ni kutokana na hilo mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Ni pamoja na hayo ndio maana somo la pili linatukumbusha zaidi. Wewe mbatizwa, wewe Mkristo, tena Paulo anawakumbusha wa Korinto, hivi hamjui, mmesahau kwamba ninyi ni hekalu la Mungu, na hekalu la Mungu ni takatifu ambayo ni ninyi. Wakristo hawa ni hekalu la Mungu, na Mungu anakaa katika hekalu, na Mungu anaongea na watu wake katika hekalu. Sisi kama binadamu, kama Mtaguso wa Pili wa Vatikano unavyotuelekeza, tunazo dhamiri zetu. Tunasema kwamba kwa ndani kabisa kuna sheria iliyopandwa ambayo inatuvuta tuwe wamoja, na katika umoja wetu huo, na ndio maana tunakuwa wajumbe wa Mungu, kupeleka ujumbe wa Mungu kwa mwenzetu, kumwambia kwamba hapo umekosea, kumkosoa katika upendo, kuongozwa katika njia hiyo kuelekea kwa Mungu. Na ndio maana katika dhamiri zetu tunaongea na Mungu. Nasema ni hekalu la ndani kabisa ambalo tunaongea na Mungu, ambao mtu wa nje hawezi kasikia tunachoongea. Na katika dhamiri hiyo, kwenye hekalu hilo takatifu, tunaambiwa ulichokifanya sio kizuri, tunaambiwa acha kiburi, tunaambiwa wewe umchoyo, wache uchoyo wako. Tunaambiwa mambo mengi. Na ndio maana Mtakatifu Agustino anasisitiza zaidi hili, anasema kwamba tunaye mwalimu wetu wa ndani anayetufundisha ambaye ni Mungu mwenyewe. Anaongea na sisi, anatuongoza. Kitu muhimu ni utulivu kwetu, kuweza kusikiliza sauti yake ndani mwetu ambayo inatuelekeza namna inavyotupasa kuishi kama watoto wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni hekalu la Mungu. Na tunaambiwa kwamba kwa sababu hekalu hili ni takatifu, na mtu atakapoliharibu Mungu atamuona huyo. Na ndio maana katika tathmini hiyo tunaposikia tunaona kabisa kwamba kumbe maisha yetu ni safari hiyo, safari ambayo kila mara inabidi tuongoke. Ni safari ya uongofu. Katika safari hiyo ya uongofu ni safari ya kila mara kujikosoa, kila mara kuhakikisha kwamba anakuwa karibu na Mungu, na lengo kubwa au ambayo nasema kwamba nimemaliza ni kule kufanana na Mungu, kwamba unapomwangalia Mungu na wewe. Ndio maana katika waraka mmoja wa Yohane, sikumbuki ni waraka wangapi, anasema sisi ni watoto wa Mungu leo hivi, lakini tutakapofikia kule tutakuwa kama yeye Mungu, kiasi kwamba unamuona huyu sawa tu na Mungu katika safari yetu ya kuelekea katika ukamilifu. Na ndio maana tumewekewa kitubio na tumewekewa sakramenti mbalimbali. Ndio maana tumewekewa makala mbalimbali zinazorutubisha roho zetu.
Na ndio maana tunafundishwa lengo letu katika safari yetu ya kuelekea katika utakatifu. Lengo kubwa la maisha yetu ni kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu, tukiwa tunajiandaa kuelekea kwake. Na katika kumjua huko Mungu, ndio maana tunasema kwamba lazima kila mara tutakatifuze fikra zetu, tutakatifuze mitazamo yetu, na tutakatifuze utashi wetu kwa kukabidhi utashi huu katika utashi wa Mungu mwenyewe, kuweza kusema kwamba mapenzi yako yatimizwe. Tuweze kufanya hivi, mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yetu. Na ni kutokana na hilo vile vile tutatakatifuza mioyo yetu ambayo ni alama ya upendo, na tutakuwa wamoja, tutakuwa washirika, na tunaweza tukashirikisha wengine maisha yetu. Na pamoja na hayo, familia zetu zitakuwa ni hekalu la Mungu. Na ndio maana nasema kama familia ni shule ya sala, familia ni kanisa la nyumbani. Na tutajua kwamba familia ina thamani kwa sababu ni zawadi tuliyopewa na Mungu, na hivi tutakuwa ni watu wa kukazana kutoa malezi bora kwa watoto wetu, kukazana kulinda familia zetu kwa kufuata mfano wa Mtakatifu Yosefu, ili familia zetu zisipate na madhara, na wakati huo huo kuangalia kwamba tunaishi inavyotupasa katika kuimarisha imani yetu na katika kuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Basi tumuombe Mungu atusaidie tunapoelekea katika safari yetu tena ya mfungo wa Kwaresima. Tunaanza tarehe 22 Jumatano. Basi tujue tunaingiaje. Tunaingia na malengo na vile vilema vyetu kuviacha nyuma na kuingia inavyopasa, kutakatifuza maisha yetu na kufanana na Mungu kila wakati. Tuwe watakatifu kama Mungu Baba yetu aliye mbinguni alivyo mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.